Kwa sababu ukiangalia ile timu ile kia Mungu hamna timu mle. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulishuhudia juzi juzi wakati wanazurura kutoka Dubai kule, yule msemaji wao yule alikuja aliwaambia wale mashabiki kwamba njooni Benjamin Mkapa, njoo mshuhudie pila wali, pila samaki. Mwisho wa siku alivyokuja haya wakashuhudia pila ugali, pila tembele, wakasema kwamba njooni kwa Mkapa, njooni mshuhudie pila kutoka Dubai. Mama walivyokuja hapa haya wakashuhudia pila buza, pila vingunguti, pila kiembe mbuzi. Eh bwana, yani yule kocha yule mwezi wa 4 sijui kama atafika, kwa sababu ukiangalia ile sabu jinsi alivyoifanya, amemtoa Chama kamuingiza nani? Akamtoa Chama kamuingiza Sako. Sasa ile kitaalamu nje, kuna mtaalamu mmoja nilikuwa naongea naye, nimwambia hivi kitaalamu hii, mtaalamu hii inaitwaje itwaje? Anakuambia kumtoa Chama kumuingiza Sako, yani sasa ukamtoa kuku kamuingiza bata. Sasa unaona ni jinsi gani kocha yule hana mwendo. Kwa sababu gani? Nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasema kwamba timu ile ya watoto wa Mudi bila Chama, yani pale kimekosekana, imefelia. Sasa kocha yule babu kaja anasema Kibu Denis ni bora kuliko Chama. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba kocha hana mwendo. Yeye bwana sijui kama atafika mwezi wa 4.
Lakini mzee Utopolo, mathalan ingetokea kwenu labda anakuja kocha mpya alafu anamtoa Mayele, wewe ungejisikiaje?
Nani? Nani? Yani anakuja nani?
Anakuja kocha mpya Yanga alafu anamtoa Mayele, ungejisikiaje?
Nimesema hivi ndugu yangu, mle hamna kocha mle. Kocha mwenyewe unaona hata dakika 10 kukaa kwenye kusimama kwenye benchi pale la ufundi anashindwa. Dakika 10 chari ndo anasimama yule nani bonge la mwili yule mgunda yule ndo anasimama pale. Lakini kocha yule dakika 10 yenyewe kusimama pale waongoze vyenu hawezi. Jinsi gani kama ni gari kaka imekata ringi. Mimi nimesema kwamba kama nimesikia kwamba kocha huyu wamempa miezi 3. Sasa mimi naomba kwa tutapeleka barua pale, tunaomba tuwekee kocha huyu mpaka mwezi wa 4 tutakapokutana na sisi, ili tuje tumkungute hapa, ili tumsaidie kubeba yale mabegi kumsindikiza pale uwanja wa ndege. Miezi 3 kocha yule hayupo. Kwa sababu nikiangalia lile pila la mbeleko lile, ukishuhudia mechi alocheza na Mbeya City hapa. Mbeya City kapiga kona 5, Simbilisa hajapiga hata moja. Unaona bana? Unaona wale Mbeya City wale, unaona pila waliopiga, unajua kabisa kweli wagonga nyundo, unaona? Yaani mpaka mpira unakwisha, Simba kapelekewa pira ili pira ulimi. Simba unaambia kapelekewa pira lile, unaambia Simbilisi ulimi umemtoka, ulimi huu ulimi ndala. Eh bana, ukiangalia wachezaji wale wa Mbeya City walikuwa pungufu, lakini walikuwa wanaonekana mpaka mashabiki wenyewe wale wa watoto wa Mudi waliomba mpira uishe. Ni jinsi gani Mbeya City walikuwa wanakwenda namna hii. Mwisho wa siku ndio ile kipenalti mchongo, sijui kikadi mchongo zile. Yaani mle hamna timu. Ukiangalia mechi ile tena ya nani wale Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kapiga kona 6. Huyu mtoto wa Mudi kapiga kona 2. Unaona jinsi gani kwamba hamna timu. Ukiangalia hata ile goli lenye. Ile goli lenye la mchongo. Angalia ile goli. Sheria mwaka 1978 ibara 38 kifungo nyui inasema mchezaji golikipa akiguswa kidondoka chini ukifunga goli hiyo ni nani? Sio goli, faulo hiyo. Lakini unaona ni jinsi gani golikipa alikuwa chini, mchezaji wa Dodoma Jiji alikuwa chini, lakini refa yule kafumba macho karuhusu kati. Unaona ni jinsi gani kwamba yule bila mbeleko hashindi. Kwa sasa wewe mwacha bebwe bebwe, ila atakuja kuingia kiumeni. Eh bana, lazima tumtandike chuma tatu.
Wanasema Baleke ni bora kuliko Musonda kwa sababu jana Baleke alishinda.
Wewe bwana wewe, wewe bwana wewe. Yaani Musonda umlinganisha na Baleke? Mimi sichukui wachezaji wa vikoba. Baba Baleke unamwona? Baleke walikuwa wanatudanganya watoto wa Mudi, anasema amemsajili kutoka wapi? Kutoka wale TP Mazembe the Tupisa.
TP Mazembe.
Kwa habari nilizozipata kutoka kwenye timu ile ya Tupisa pale Kongo, wanasema wamemleta kwa vikoba. Baba, tunakijua kikoba cha kina mama. Ukitaka kujua vikoba nenda kacheza uone. Unakopa leo unaweza kurudisha kesho. Kwa hiyo kocha yule kaja nani yule mchezaji yule Baleke kaja kwa mkopo. Eh bwana, mimi wachezaji wangu wote kuanzia Mudathir haya unaona Kennedy Musonda, wote hawa unaona watu wameenda wamevunja benki, watu wamewasajili. Ukiangalia Mamadu katoka unaona kateremka juzi, leo anacheza, kwamba wachezaji wangu wakishamwaga wino basi anasema mimi sina budi tena kukaa, lazima niitumikie Yanga. Na ndio maana unaona katoa jana juzi, leo anacheza. Unaona ni jinsi gani? Ndio maana alivyotua pale Town ameuliza Yanga imepoteza michezo mingapi na imefungwa goli ngapi? Watu wakamjibu tumepoteza dhidi ya Yefu na tumefungwa goli 10. Alilia sana, anasema sasa kufungwa basi kila anayetaka kuja sasa hivi yani atakuwa fika takati, tunamrudisha huko alikotoka. Sasa wewe shuhudia leo Ruvu Shooting mama nampeleka, ushawahi kukutana na semi zinazoenda Iringa ukiwa Mikumi kule.
Sawa sawa, tuache Simba na Yanga, tuweke uzalendo kidogo. Kuna baadhi ya washabiki wa Simba wenyewe hawaamini juu kuhusiana na yule kocha mpya. Wape neno moja la matumaini.
Kocha hamna mle, kocha wewe, kuna kocha mle. Sasa wewe wenyewe waandishi habari kama mlikuwa mnamjadili mnasema kocha nani Chama ni bora kwenye timu ile. Sasa kocha huyu babu Kasema Kibu Dennis ni bora kuliko Chama. Sasa kuna kocha baba, wamempa miezi mitatu, una taarifa? Miezi mitatu kapewa, na sisi tunataka tuwekee mpaka mwezi wa 4, yani wapewe miezi 4. Kocha yule kapewa miezi mitatu, kama uamini bwana. Ndio si mlikuwa hapa wenyewe, mashabiki walikuwa wanasemaje? Wamelalamika, wanakwambia ilikuwa inafikia kipindi yani kama kungekuwa kuna minazi karibu karibu hapa Taifa, watu wangekuwa naangua nazi, maana ile mipiga alikuwa anapiga wale watoto wa Mudi. Mwisho wa siku akaja kusingizana, anasema kwamba amechoka, baba alikuwa anaangua nazi. Maana kungekuwa kuna nazi karibu karibu hapa, watu wangesema anaangua nazi hawa. Hamna kocha mle, wewe kocha hata kusimama kwenye benchi hawezi. Kakataringi kocha baba lazima. Hamna kocha mle, kapewa miezi mitatu.
Neno lako la mwisho ni lipi mzee Utopolo?
Neno la mwisho kwamba acha huyu sungusungu kutoka Mlandizi, acha ni mkung'ute, kwa sababu mnavyosema kwamba si mgambo. Mimi katika pitapita yangu njia yangu ya Morogoro Road napitaga pale Mlandizi, hamna kambi ya jeshi pale pale, mimi naona sungusungu tu. Sasa mnavyosema huyu si mgambo, baba namkung'uta huyu, namleta na Mungu si kesho kutwa hapa, namkung'uta kama nilivyokueleza. Nahitaji mechi zangu sita, moja hii hapa, mechi inayofuata na Mungu, bado mechi 4. Baada ya hapo kanakuja kale katoto kutoka Line kwenye Azam Federation, Line lazima nipige mwendo wa jaba, yani si chini ya goli 7. Mimi nasema mashabiki wa Yanga kila wanapoona Yanga inacheza uwanja wa Taifa au mikoani waende kwa wingi, kwa sababu wale mpaka kutoka goli 7 sasa wanafunga kigoli kimoja tena cha kubeba. Kwa hiyo unaona jinsi gani wamekata ringi. Sisi acha tuendelee kukusanya pointi 3, tunahitaji michezo 6 tutangaze ubingwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tunaendelea kuja nani, na ndio maana unakuta hata nani wasanii wakubwa kubwa wanatoka kula na hamia huku, kama unavyomuona Diamond Platnumz, unaona kahamia Yanga. Na mimi nataka kushangaa msanii mkubwa utokaje kwenye timu ndogo, na ndio maana kaamua sasa aje Dar es Salaam Yanga Africans. Wewe timu inabeba jeneza na kuja uwanja. Sasa kuna timu humo. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata Diamond kaliona hilo wewe.
Kwani kitendo cha Diamond kuhamia Yanga kinaashiria nini?
Kinaashiria nini? Kwamba amechunguza, mimi ni msanii mkubwa, niwe kwenye timu changa. Kwa nini? Why? Hata wazungu wenyewe walikuwa wanashangaa, what Diamond? Ndio maana kaamua kuhama kutoka kule kaja huku. Sasa angalia sasa, wao wasanii wakubwa kubwa hapa kwenye nini wiki ya mwananchi msimu ujao baba, hapa nina Konde Boy. Yeah. Baba nina Harmonize hapa. Huku nikija huku napiga na Alikiba huku. Nikija hapa nakuja napiga na Marioo huku. Hapa sasa namleta Plato mama baba kule mimi nitakuwa nashuhudia tu nani.
Lakini wao Simba wana Dulla Makabila kule.
Wewe sasa katika watu waimbaji Dulla Makabila unaweza kumweka na Diamond. Hivyo ushawahi kusikiliza magoma ya Diamond, ushawahi kumsikiliza Harmonize? Baba, muziki unaopiga yani inaitwa one misery. Unaona baba? Yani zile one misery ndio hawa wachezaji ambao unawaona kama akina Bangala, kama unavyomuona akina Morrison, kama unavyomuona nani yule, unavyomuona Mayele. Sasa msanii mkubwa uwe kwenye timu changa. Mimi mwenyewe nilikuwa na yeye mwenyewe alikuwa anashangaa kwenye studio yake ile pale nani Wasafi. Anasema wewe leo wapo wananchi. Sasa inasemaje? Unasema kwenye studio wapo wananchi na wakati wapo kwenye timu ya wanyama. Kwa nini usiseme kwamba leo studio yangu wapo wanyama? Na ndio maana kalichunguza hilo na hilo ulivyobeba mjeneza, akaona hawa sio watu. Watu gani wanabeba mijeneza? Mtu hujafa anabeba jeneza. Akaona hii sio hii. Ndio maana kaamua arudi Dar es Salaam Yanga Africa.
Shooting inakwenda kufa goli ngapi?
Yaani nikiangalia ile timu kwa jinsi inavyopepea chini kule kama embe, maana inaning'inia kule chini, yani kama embe. Unajua embe muda wowote likipigwa upepo lazima lidondoke, maana yeye ndo anayebeba timu zote za ligi kuu.